Yes. Hello guys, hello family. It's Oktotos Family YouTube channel. Welcome to Oktotos Family YouTube channel. Subscribe to the family. And the author ama nahodha wenyu ni Saimo. Are you okay? I hope everyone is okay. Na kama yuko okay, andika hapo kwa comment section nikupigie maombi. Na kama uko okay, God bless the nature. So guys, niko bado Nax na nataka kushukuru Mungu. Nataka kushukuru Mwenyezi Mungu amenisaidia kwa njia moja ama nyingine. Nimeweza ku with the help of, kama niko sawa. With the help of Angel Monica, nimeweza ku rescue my bro Chris. Chris though, Chris ako like kuna venye tu nafaa nimpeleke kwa hosi kwanza juu alikuwa anatumika vibaya huko sehemu za nyuma nyuma. So nafaa nimpeleke hosi wa kaze kaze kidogo. So guys, just pray for me, pray for Chris. Na sijaonyesha part zingine kwa sababu ilikuwa request from Angel Monica kwamba nisionyeshe part na rescue nani Chris na all the stuff. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo inaweza cause the whole family to be very life yao ikuwe hatarini, unaona? Na that's why sikuweza kufanya hivyo. But I thank you family, mmekuwa very supportive. Everyone mwenye ameshow hand wapi wapi, mimi nataka kushukuru, nataka kufanya everything, nasema tu ni asante for everything, unaona? Wale wenye walisimama na mimi labda kwa fair, wale wamesimama na mimi labda kwa maombi, wale wamesimama na mimi in anything. Mungu awa bless, awa bless tu sana. Unajua sometimes ningekuwa peke yangu hizi vita labda singeweza, unaona? Lakini kwa sababu Mungu yupo na pia wewe kama fan wangu upo hapo, wa familia uko hapo. Sisi tunasema ni asanti sana, unaona? Kitu kingine ni saa hii najiandaa kwenda kurudi Kakamega. Na the bad news ni kwamba venye nilikuwa tu kwa maombi yangu, kwa prayers, wale maagents wa Miami wangeweza kuniacha. Walikuwa bado wako na mimi bumper to bumper. Wanasema tu wamefuata Rose. So mimi ndo nani, Angel Monica alikuja, alinikuja kwa ndoto akaniambia nikuje hapa ni pale pametulia, and then nitulie na ni keep kwa maombi, labda atakuja kuniongelesha, kuna ujumbe wa kuniambia na the way forward, kwa sababu mimi naye sijui mbele, sijui venye kutaenda, but alikuwa ameniambia nijue ni aje, nikuja hapa ndo anielekeze zaidi. So guys, keep praying for me, keep praying for Rose, kwa sababu sahii Rose naona ni kama sahii ndo anatakiwa. Alafu pia guys, tuombe nani? Tuombe Chris, kwa sababu Chris sahii haizi kaza haja kubwa. Like unaona ile haja kubwa sasa hii, like tuseme kwa mfano mtu sasa saa hizi unaona unataka kwenda haja, unajisikia kwenda haja. Kuna time labda uko kwa watu unakaza, unaona unakaza usiende haja. Sasa yeye haizi kaza, yake inaenda tu. Napata tu amejichafua nini nini. So nafaa nijue ni aje nampeleka hosi atibiwe akaze kazo kidogo, juu nimeambia hiyo ni kitu tu inaweza pona, unaona. So I believe na naamini Mungu, Mwenyezi Mungu atatenda. So guys, ukiwa hapo nje, just keep praying for me, keep praying for this family. Unajua hii familia ya Mtume, tangia Mtume alitupea break. Saa hii vitu zimekuwa tough sana na tumepitia a lot of challenges, but Mungu naye amekuwa faithful, amekuwa ametuletea Mtume, ametuletea Angel pia. Na tulikuwa tunaenda, everything ilikuwa inaenda all well. So guys, kabla niendelee sana, let's just sing this prayer, sing this prayer. Sing this song. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
Nitangulie Yawe, minatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, minatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. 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 Tegemeo ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, mjawa rahisi. Kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 umenibeba. So guys, let's close our eyes and pray. Kama uko hapo comment section, mute kidogo tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema ni asanti ni kwa ajili ya kibali kingine, nasema ni asanti ni kwa ajili ya upeo mwingine, nasema ni asanti ni kwa ajili ya kila kitu umefanya kwa maisha yangu, nasema ni asanti ni kwa ajili ya Baba Jehova, umekuwa tegemeo, umekuwa mlinzi katika maisha yangu. Nasema ni asanti kwa kuwa umeprotect familia yangu, nasema ni asanti kwa kuwa umemkomboa na nimeweza kumpata Chris kwa kupitia malaika wako. Nashukuru Baba Jehova kwa kuwa mlinzi na kuwa tegemeo katika maisha yangu. Nasema ni asanti kwa kila kitu umefanya kwa sababu ya maisha yangu. Endelea kulinda maisha yangu, endelea kulinda familia yangu, endelea kulinda mpaka mzazi wangu. Nasema ni asanti kwa kila kitu umefanya katika maisha yangu. Tazama Baba, pia naleta maisha yangu mbele zako. Tazama pia changamoto ninazopitia hapa na pale pia. Baba Jehova, tazama pia Cross pia ako hatarini Baba Jehova. Nasikia fununu Baba kwamba anatafutwa kila kukicha Baba Jehova. Nakuja kinyume na nguvu za giza, nakuja kinyume na nguvu za ibilisi. Shetani anayekuja kumsumbua hapa na pale, nakatana naye katika jina la Yesu Kristo. Aweze kushindwa. Shetani hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Naleta maisha yangu mbele zako, naleta familia yangu mbele zako, kaweza kumlinda na uweze kumkomboa. Tazama pia Baba, naleta mafans Baba Jehova wanaokuwa msaada kwa maisha yangu, walio msaada kwa maisha yangu, na waleta katika jina lako Yesu Kristo. Nawaleta kwako Baba Jehova. Tazama wengine wana shida mbalimbali Baba Jehova, wengine wana shida mbalimbali, wengine wana shida za ndoa, wengine Baba Jehova wana shida Baba za harusi, Baba wengine wana shida Baba Jehova hawafanyi vizuri, Baba wengine wana shida tofauti tofauti Baba Jehova. Tazama mimi sio muweza, lakini muweza ni wewe Mwenyezi Mungu. Kasimame na wao, kasimame na wao Jehova, katende katika maisha yao, kwa sababu wewe ndiye Alfa na Adonai. Ni katika jina lako Yesu safi nimeomba na hata kuamini. Amen. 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 So guys, bado niko tu hapa harakati za hapa na pale. Nijue nini nitafanya, what will I bring to the people, and God bless the nature. Yes. Mtume.
My son Simon.
Yes.
Nimefurahia sana vile ulienda kumwokoa ndugu yako Chris.
Aha.
Ni kwa neema na kuamini kwako.
Amen.
Uliwezewa. Nimefurahi sababu umemuokoa. Na tena ujitie kwa maombi. Sababu bado uko na vita.
Vita gani?
Usitie shaka. Kwa hii dunia wewe kuokoka na kuomba kuna kupatia nguvu. Lakini unaweza ombea mtu kama hana imani, hakuna kitu yenye itasaidika kwake. Inafaa ukiombea mtu Pia kuwa kiamini Mungu, akuwa akijua Mwenyezi Mungu anaponya na Mwenyezi Mungu anaweza.
Yes.
Kwa ndugu yako Chris ana tatizo tu, inafaa umpeleke kwenye hospitali.
Atapona juu nimeona sahii haja ikikuja anaachilia tu.
Kwa imani atapona. Mikono ya daktari ikimshika, ni Mwenyezi Mungu atapitia ndani na atapona.
Amen, amen.
Hizo siku zenye sijakuwa na wewe, nilikuwa na wewe kiroho, singeweza kutokea.
Amen.
Ukiokoa ndugu yako, nilikuwa hapo na nilifurahishwa sana vile hukuonyesha kwenye mtandao.
Nilifuata maagizo yako.
Nilifurahi sababu hiyo familia ya Miami bado inakuandama, na unajua adui lazima amalize kichwa, sababu wewe unaomba na unaamini. Ndio maana wanakutafuta kila usiku na mchana.
Okay.
Vile wakufikii, wanaamua kuingilia familia yako, sababu wameona wewe uko na nguvu na unaomba sana. Wanaamua kupitia kwa ndugu yako, dada yako, na usipochunga pia mamako asipoomba na kuwa na imani pia watamuandama. So upigie mamako umwambie aombe na asome Bible kila siku.
Na pia nilisikia stori za Rose, kuna venye haukuwa kulikuwa na wafuasi wa Miami walikuja wakaanza kunisumbua sumbua, walikuwa wanasema oh, anataka kudunga sijui Rose dawa, sijui kulienda aje.
Si ati wanataka kudunga Rose, washamdunga. Ndio maana nakuambia hata ukiambia mtu kama ana imani naamini Mwenyezi Mungu, shetani lazima atamfikia.
Ashamdunga.
Dadako Rose ana imani, huwa anasema wewe unacheza tu, ati huo ni Mungu wa aina gani? Ati mbona vile uliokoa ndugu yako Chris, mbona hajapona kila mahali? Amesahau hiyo ni kumuokoa kwa nguvu za giza, lakini wanadamu vile walimtumia, lazima angebaki na maumivu. Kwa sasa dadako Rose amedungwa,
Amedungwa tayari.
ameshadungwa, sasa amepooza mwili, amedungwa antivirus.
We. Sasa tufanye aje? Nifanye aje?
Ni kujenga kwa maombi, sababu dadako angekusikiza akuamini naamini Mwenyezi Mungu, kwa saa hii angekuwa na hiyo shida.
Sasa hiyo dawa, hiyo virus si hatari sana ama inaweza muua haraka kweli?
Hiyo dawa natakana within 14 days. 14 days
14.
uko ushamuokoa. Kasi hivyo utapoteza dadako.
Sasa nafaa nimpe dawa inaitwa aje, aina gani na labda naitoa wapi hiyo dawa? Juu mimi sijui.
Usitie shaka. Unajua rafiki yako Chisaka
Saka.
kuna dawa alitumia, ukienda atakuelezea na mimi nitakuwa na wewe.
Nakumbuka kuna time Chisaka alikuwa yellow, alikuwa anatani yellow.
Ya hiyo dawa ndio inafaa pia utumie na uamini.
Sasa na hiyo dawa ndaitoa wapi? Iko huko Nairobi, iko nani, iko Nakuru ama wapi?
Hiyo dawa haipatikani huku, inapatikana mbali,
Mbali wapi?
inapatikana Kilifi.
Kilifi. Sasa nafaa nitoke huku Nax ni niende ikimbilie hiyo dawa ni Kilifi alafu ndo nirudi.
Before ufike na Kilifi, shughulikia ndugu yako within 14 days Nadhani atakuwa ako sawa.
Okay.
Na 14 days zikiisha kama hujapata hiyo dawa, utapoteza dadako.
Kai.
Na pia ambia mamako aombe.
Aha.
Maombi na kuamini kutamuokoa.
Asiguze mama yangu, asiguze mama yangu.
Wewe unaweza kuwa na imani. Uko sahi unapigania vita za ndugu yako, umeshamuokoa. Lakini uko nyumbani dada yako hana imani. Mama yako sahi anasema ameomba, mbona amefikia dada yako? Hadi mimi nitachoka kuomba. Ndio maana nakwambia muombe na umpigie simu umwambie asichoke.
Sasa niambie nani mama yangu sasa.
Waambie mama yako.
Na kuna saa hii nani first aid measures zenye naweza fanyia nani Rose kabla nipate hiyo dawa ama atakuwa tu hivyo kama amepooza?
Natakikana ukishachukua ndugu yako ufike nyumbani uombe Rose siku 2, panda gari ufike Kilifi. Usitoke Nakuru ukienda Kilifi. Uende umpe uwepo wa Mungu na umuombe.
Aha.
Najua penye kuna maombi na penye kuna imani mashetani hutoroka. Ukimuombea na umguze atapona. Na si tu kupona, kuacha kupooza, mwili wake utarudi vizuri kidogo, lakini lazima umwekee hiyo dawa. Ni maombi tu.
Sasa dawa yenyewe inaitwaje?
Wewe usijali, shughulikia.
Ama niulize Chisaka.
Ndio maana nakwambia shughulikia. Ukishakutana na Chisaka,
Chisaka mimi sijui ana stay wapi. Labda nimpigie simu niangalie kwa bio yake. Je, kutana na yeye.
Jaribu kumtafuta
Cameraman, uko na connection ya Chisaka? Aha.
Na utampata. Usitie shaka na usikuwe na wasiwasi. Mimi kama Angel Monica sitakuacha. Nitapigana na hawa wanaokuandama na nitakutia nguvu hadi siku ya mwisho.
Amen.
Usikuwe na wasiwasi.
Okay.
Kitu ya kwanza, shughulikia ndugu yako.
Na sasa hiyo mambo yote yenye unaongelea inahitaji pesa, fare kwa njia. Kama sasa inafaa nirudi huku, nitoke huku mbio mbio na akina Chris na drop home, nipeleke Chris kwa OC. Nikishampeleka kwa OC pia nitoke huko niombe nani anaitwa aje, Rose sister yangu. Alafu tena nikishatoka huko tena niende Kilifi, nitoke Kilifi nirudi. Unaona hizo vitu zote pia zinahitaji pesa. Hakuna venye naweza tumia tu rahisi rahisi bila pesa.
Ulijua ka utapata fare kufikisha huku?
Sikujua. Ni Mungu alitenda.
Na mbona sasa unalalamika? Kazi ya Mungu wacha ikuwe ya Mungu.
Amen.
Huwezi jua ni Wasamaria wangapi watajitokeza. Huwezi jua ni malaika mgani atawaingilia wakusaidie.
Amen.
Kama waliweza kukusaidia kutoka Kakamega hadi Nakuru, mbona usikusaidie mpaka Kilifi?
Amen.
Na si mmoja wala wawili watajitokeza kwa sababu ya uwepo wa Mungu.
Amen. Amen. Tashukuru sana.
Na wakikufanyia hivyo, pia hao nyumba zao, watoto wao na makazi zao watabarikiwa.
Amen. Amen.
Na wataongezwa vicheo. Bora ukuwe na imani.
Amen. Amen. So kuna pia hii nani, kuna pia history ya watu pia hukuja kuniambia wanataka maombi, wanataka nani maombi yako, wanataka like kuna watu wengine wako na shida. Kama kuna mwingine aliniambia ako na shida ya like nani, ako na sister brother yake, ako kwa ndoa miaka yaani ako na 50 years. Amekaa kwa ndoa zaidi ya miaka 20 but hajaipata mtoto. Sasa alikuwa anataka mtoto. So mtu kama huyu unaweza muadvise aje ama unaweza mwambia nini?
Asikuwe na shaka. Hata Sara vile alifikisha miaka 100 alisema amechoka, lakini Mwenyezi Mungu akatenda miujiza.
Ni kweli.
Alikuwa akienda kanisani kuomba akirudi, lakini siku Mungu alisema atapata mtoto akapata.
Amen.
Sasa asikuwe na shaka, siku yake itafika.
Amen.
Na atapata mtoto. Akuwe na imani, naamini Mwenyezi Mungu. Mambo ya kutumia dawa za kienyeji ama kusema sijui ataenda kwa mganga, mwambie aamini Mungu. Mungu ndio mwenye ana nguvu na mamlaka.
Amen.